Naam, habari za mchana mtazamaji wa Channel 10, kilicho bora kabisa popote pale ulipo. Karibu, hii ni taarifa ya habari. Mimi ni Nelson Munema, nitakusomea hapa habari kwa ufupi za kitaifa, kimataifa pamoja na habari za michezo na burudani. Serikali imezitaka kampuni binafsi zinazojihusisha na usambazaji wa nishati ya umeme kwenye ziwa Victoria kuacha mara moja kuuza nishati hiyo kwa gharama ambayo ni kinyume na bei elekezi ya shilingi 100 kwa uniti moja. Mwanahabari wetu Henry Kavirondo anaripoti.
Agizo hilo limetolewa na taasisi zinazosimamia huduma za nishati ya umeme nchini zikiwemo EWURA, REA na TANESCO baada ya kampuni ya umeme jua ya Jumeme kuuza umeme kwa gharama ya zaidi ya shilingi 3,000 kwa uniti moja katika kisiwa cha Maisome wilayani Sengerema. Licha ya waziri wa nishati Dr. Medard Kalemani kusisitiza mara kadhaa kuhusu bei elekezi ya umeme ya shilingi 100 kwa uniti moja, baadhi ya watoa huduma binafsi katika baadhi ya visiwa vilivyopo kwenye ziwa Victoria wameendelea kukaidi maelekezo hayo ya serikali.
Shilingi 3,500 utalipia unit. Ni jambo ambalo litachanganya, wakati serikali yenyewe inasema ni 120.
Watoto bado tuna watoto wanafunzi wanasoma, wanataka ile saa 2 wanapomaliza kula inatakiwa si wasome, waanze kusoma. Umeme hatuna.
Kilio cha wakazi wa Maisome pia kiliibuliwa bungeni hivi karibuni na mbunge wa jimbo la Buchosa Eric Shigongo.
Mheshimiwa Spika, wananchi wale wanategemea umeme kutoka kwa watu binafsi. Hivi ninavyozungumza na wewe Mheshimiwa Spika, wananunua unit moja kwa shilingi 2400. 2400 unit moja. Huyu ni mwananchi wa kawaida maskini.
Ukerewe, si Biharamulo, Mafia na kote kote ambako wananchi wanatumia umeme wa sola au aina yoyote ile, iwe wa maji, wasilipe tena shilingi zaidi ya 100 kwa unit.
Matias Atanasi ni meneja msimamizi wa mradi wa Jumeme katika kisiwa cha Maisome.
Mradi kuweza kuwa endelevu, tulihitaji gharama ambazo zingeweza kusaidia shughuli mbalimbali za mradi ili mradi uweze kutumika kwa manufaa ya wananchi.
Malalamiko ya wananchi wa Maisome kutozwa gharama kubwa ya umeme yamewalazimu watendaji wa taasisi zinazosimamia sekta ya nishati nchini kufika katika kisiwa hicho na kutoa msimamo wa serikali.
Tumesema kwamba kuanzia leo hatutaki kusikia tena malalamiko ya kuhusiana na bei za umeme katika kisiwa cha Maisome.
Onyo kwa kampuni binafsi zinazosambaza nishati ya umeme nchini likatolewa na wakala wa nishati ya umeme vijijini REA.
Serikali moja kwa moja itaingilia kati na kuweza kufikishia umeme hapa visiwani.
Na changamoto ambayo imetolewa tutaenda kuifanyia kazi na kuhakikisha kwamba kilio cha wananchi sasa kinatekelezwa.
Henry Kavirondo, Channel 10, Mwanza.
Kwa mara ya kwanza wananchi wa kitongoji cha Magunga Polepole wilayani Korogwe mkoani Tanga wameanza kunufaika na barabara iliyotengenezwa na serikali kwa kiwango cha vumbi ndani ya kipindi cha siku 100 za uongozi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, baada ya barabara hiyo kutelekezwa tangu yalipokufa mashamba ya zao la mkonge katika kitongoji hicho zaidi ya miaka 40 iliyopita. Kutoka Korogwe, Tanga, Ernest Mbezi anaripoti.
Wakielezea adha waliokuwa wakipata hapo awali, baadhi ya wananchi wa kitongoji hicho wamesema barabara hiyo imewasumbua kwa muda mrefu, hali iliyopelekea matatizo makubwa kwa wananchi, hasa wagonjwa ambao baadhi yao walifariki dunia kwa kushindwa kufikishwa kwenye vituo vya kutolea huduma za afya.
Yaani ni shida sasa, sababu barabara imekaa muda mrefu sana, imetusumbua sana muda mrefu sana. Yaani wagonjwa mpaka tunatakiwa tu wagonjwa tunaiba na kitanda waende kwenye barabara kubwa ili wapate huduma. Ilikuwa yaani wengine mpaka wanazijua hali ilikuwa mbaya kweli, tunashinda yaani jinsi ya kufanya.
Ilikuwa ni shida, wazazi wajawazito wanajifungulia barabarani humo, wengi huwa wanakufa humo barabarani, hatuna usafiri wowote huku tuko mashambani. Lakini changamoto moja kubwa sana iliyotukuta, lakini mpaka hivi sasa barabara kwa mwaka huu tunashukuru.
Kitongoji hicho ni wazalishaji wakubwa wa zao la machungwa na mihogo, lakini kwa kipindi kirefu mazao yao yamekuwa yakiuzwa mashambani kwa bei rahisi kutokana na changamoto ya kukosekana kwa barabara. Na hapa wananchi wanashukuru serikali kwa matengenezo makubwa ya barabara hiyo yaliyofanyika ndani ya siku 100 za uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan.
Machungwa tulikuwa tunauza chungwa shambani shilingi 10, shilingi 8, shilingi 6, lakini twashukuru kwa hii barabara inayofikia kwa changamoto ya machungwa tutaweza kuuza bei ya juu.
Mbunge wa jimbo la Korogwe Vijijini Timotheo Mnzava, Baada ya kutembelea na kukagua barabara hiyo ambayo ipo mbioni kukamilika, akawa na haya ya kusema.
Nyinyi ni mashahidi. Naomba hii barabara tangu dunia kuumbwa haijapita mtambo. Lakini angalau miaka hiyo ya 70, 80 wakati shamba la mkonge likifanya kazi ndio ilikuwa kidogo angalau inasafishwa safishwa. Lakini sio kwa kuingiza mashine ije ifanye kazi. Kwa mara ya kwanza leo tumeingiza grader, iko roller, ilikuwepo excavator, kazi zinafanyika za kutengeneza barabara. Umeona ajabu sana eh? Msione ajabu, hiyo ni serikali ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Aidha, mbunge huyo ameongeza kwa kuelezea umuhimu wa barabara hiyo hasa katika kukuza uchumi wa wakulima wa kitongoji hicho.
Tunatengeneza barabara hii ili kuongeza uchumi na kipato cha watu wa Magunga. Kwenye wilaya yetu ya Korogwe, kitongoji hiki na eneo hili ni moja ya maeneo ambayo kuna uzalishaji mkubwa. Tunayo machungwa mengi, tunayo mihogo mingi, mahindi mnapata sana.
Kutoka wilayani Korogwe mkoani Tanga, mimi ni Ernest Mbezi wa Channel 10.
Serikali mkoani Simiyu imesema imeweka mkakati wa kupunguza tatizo la udumavu kwa watoto wenye umri chini ya miaka 5 kutoka asilimia 31.2 kwa mwaka 2020 hadi kufikia asilimia 15.6 kwa mwaka 2025 na kupunguza tatizo la ukondefu kwa watoto wenye umri huo kutoka asilimia 4.1 mwaka 2020 hadi kufikia asilimia 2.3. Mwanahabari wetu Aidan Muhando anaripoti.
Akitoa taarifa ya mkoa baada ya kupokea Mwenge wa Uhuru maalumu kwa mwaka 2021 kutoka mkoa wa Mara, mkuu wa mkoa wa Simiyu David Kafulila anasema wanaendelea kusimamia na kuratibu shughuli za lishe zinazotekelezwa na mamlaka ya serikali za mitaa na wadau wa lishe, na kwamba mkoa huu umejipanga kupunguza tatizo la udumavu na ukondefu kwa watoto walio chini ya umri wa miaka 5.
Malengo ya mkoa katika utekelezaji wa lishe 2025. Moja, kutekeleza mikakati ya kupunguza idadi ya watoto chini ya miaka 5 wenye udumavu na ukondefu kwa kiasi kikubwa. Katika kufanya hivyo, yako ya kuzingatia: A, kupunguza asilimia ya watoto chini ya miaka 5 wenye udumavu kutoka asilimia 31.2 mwaka 2020 kufikia asilimia 15.6 mwaka 2025.
Kiongozi wa Mwenge wa Uhuru maalumu kwa mwaka huu Luteni Josephine Mwambashi anaagiza taasisi ya kupambana na rushwa TAKUKURU wilaya ya Busega kuchunguza miradi mitatu ikiwemo matumizi ya fedha na mchanganuo wa kiasi cha shilingi milioni 50 zilizotumika katika ujenzi wa jengo la maabara kwenye shule ya sekondari ya Anthony Mtaka na shilingi milioni 8 za ununuzi wa vifaa vya maabara baada ya kukosekana kwa nyaraka muhimu za mchanganuo wa fedha hizo jinsi zilivyotumika.
Kazi kubwa ya kufanya hapa ni kwamba kuanza uchunguzi mara moja na hatua stahiki zichukuliwe kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo ndugu yangu wa TAKUKURU, tunaomba kazi ifanyike hapa mara moja. Huenda mradi ulienda unavyotakiwa, lakini kwa sababu tumekosa vithibitisho tunashindwa kuendelea kufanya kazi na hatuwezi kuendelea kupoteza muda kusubiria nyaraka zikapitiwe, nyingine zikafuatwa ofisini. Hatuwezi kumaliza miradi, na maana tutabaki kwenye mradi huu mmoja tunasubiria nyaraka. Kwa hiyo hilo lifanyiwe kazi, uchunguzi uanze mara moja na stahili na hatua stahiki zichukuliwe kwa mujibu wa sheria.
Maelekezo yako nimeyapokea na nitayatekeleza kwa spidi sana, na taratibu zote nitazingatia kama ulivyoelekeza.
Kutoka Busega mkoani Simiyu, Aidan Mhando wa Channel 10.
Wananchi wa vijiji vinavyozunguka hifadhi ya msitu wa shamba la miti la Luguza lililopo katika tarafa ya Amani wilayani Muheza mkoani Tanga wamesema wataendelea kushirikiana na wakala wa huduma za misitu Tanzania TFS katika kulinda msitu huo kwa kutoa taarifa pindi uharibifu wowote utakapojitokeza. Kutoka Tanga, Raya Kipingu anaripoti.
Wameyasema hayo wakati wakipokea msaada wa viti, meza pamoja na madawati kwa ajili ya shule za msingi, sekondari na taasisi zilizo jirani na shamba la miti Longuza lililo chini ya Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania TFS, ikiwa ni sehemu ya kuendeleza ujirani mwema.
Sisi kama wananchi wa maeneo yanayopakana na msitu huu wa Lunguza tutaendelea kushirikiana na wenzetu wa Lunguza kuendelea kulinda misitu hii na kuripoti matukio yoyote yale ambayo yanaweza akaleta athari kwenye maeneo yetu ya utunzaji huu wa msitu Lunguza.
Ndani ya majengo yetu ya shule bado shule ni chakavu, kama bado wana msaada kutusaidia, hata thamani kwenye ofisi zetu bado ni chache. Tunashukuru kwa hiyo walichotupa kidogo, kwa sababu mwaka 2019, 2016 tuna dawati 20 na tunaendelea kuzitunza vizuri.
Elineema Mwasalanga ni kaimu mhifadhi mkuu wa shamba la miti Longuza. Hapa akaeleza namna jamii inavyoshiriki katika uhifadhi wa msitu huo, huku kaimu meneja wa mawasiliano kutoka TFS akifafanua mwendelezo wa misaada hiyo.
Ni sehemu ndogo tu kati ya vitu ambavyo huwa tunavitoa kwa taasisi au kwa jamii inayozunguka shamba ili kuendeleza ujirani mwema, lakini pia kuonyesha umuhimu wa jamii katika uhifadhi. Thamani ya samani hizi tulizotoa leo ni sawa na milioni 17 na laki 4.
Misaada kama hii itaendelea kutolewa zaidi iwapo wananchi wenyewe wanaokaa karibu na maeneo yetu ya misitu wakiendelea kutunza misitu yetu.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya Muheza Halima Bulembo akawataka wananchi kuendelea kuulinda msitu huo.
Kitendo cha kutoa madawati katika shule zetu za msingi ni namna gani mnaonesha mnathamini elimu ya mtoto wa Kitanzania. Kwa hiyo tunatakiwa kuulinda, kuheshimu na kuwasupport kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu unatufaa na sisi wanamuheza. Ukiachia mbali nje ya nchi Tanzania, lakini kwanza wanatufaa wanamuheza, na wameonesha hilo kwa kuweza kutoa madawati katika shule hizi za msingi.
Katika kipindi cha mwaka wa fedha 2020-2021, shamba la miti Longuza limetoa misaada yenye thamani ya kiasi cha shilingi milioni 64.2. Kutoka wilayani Muheza mkoani Tanga, Raya Kipingu, Channel 10.
Naam, kutoka Tanga tuelekee mkoani Lindi ambako jumla ya kilo milioni 4 za ufuta zimeuzwa katika mnada wa tatu wa chama kikuu cha Runali, ambapo wakulima wa wilaya ya Ruangwa Nachingwea na Liwale wameridhia kuuza kwa bei ya shilingi 2403 huku bei ya chini ikiwa ni shilingi 2394 kwa kilo kwa maghala ya umoja wa AMCOS ghala la Nachingwea na Lipande wilayani Ruangwa mkoani Lindi. Mrajisi msaidizi wa ushirika mkoani Lindi Richard Zengo amewataka viongozi wa AMCOS kuwa na uwazi kwa wakulima kwa kubandika mienendo ya mauzo ya ufuta pamoja na majina ya wakulima ambapo ufuta wao umeingia kwenye mnada ili kuondoa malalamiko yaliyoanza kujitokeza. Aidha, amesisitiza kwa wakulima na makatibu wa AMCOS kuzingatia ubora wa ufuta ili kuongeza thamani ya bei zilizoanza kuimarika kwa kutumia chujio maalum kutoa uchafu na mchanga.
Ninawaasa sana viongozi hao wa AMCOS kuweza kubandika majina ya wakulima ambao wameingia kwenye mnada husika, kwa sababu tumekuja kukutana na malalamiko, mtu anadai kwamba hajalipwa, lakini kumbe hajui ameingia mnada upi. Utakuta mtu ameingia kwenye mnada huu ambao tumeufanya leo, lakini yeye kwa mawazo yake anapokuwa amepeleka mzigo pale kwenye chama chake cha msingi, anajua ameingia katika mnada wa nyuma. Kwa hiyo hivyo inakuwa inawapa mkanganyiko kidogo.
Vijana 140 waliohitimu mafunzo ya ulinzi yanayotolewa na kikosi maalum cha jeshi la magereza wametakiwa kutumia mafunzo hayo kwa kuzingatia weledi, uaminifu kumradhi, kama walivyofundishwa na wakufunzi wao.
Akifunga mafunzo ya mwezi mmoja yaliyotolewa kwa vijana 140 wa shirika la magereza Shime Guide, mkuu wa magereza Dar es Salaam ACP George Wambura amesema mafunzo hayo yametolewa kwa lengo la kuimarisha ulinzi na si kwa ajili ya kuonea watu mitaani.
Mmejifunza mafunzo mengi, nimeona kuna karate, mambo mengi mengi. Kwa hiyo pale patakapokuwa na uhitaji huo ndio unaweza ku practice. Lakini sasa usione kwamba umeshajifunza karate nyingi nyingi ukasema unatafuta sehemu ya kuipractice, sasa ukakosa ukaanza kumvamia mtu, kwa hiyo utakuwa umefanya kinyume na utaratibu.
Kuitikia agizo la serikali la kupunguza tatizo na uhaba wa ajira kwa wananchi. Kwa hiyo sisi tumeungana na serikali kama vyombo vya ulinzi na usalama kuhakikisha kwamba tunachangia katika kupunguza tatizo la ajira kwa wananchi. Kwa hiyo tutatumia nguvu, tutatumia mbinu za kujihami pale zinapohitajika.
Wa Shima Guard Company Limited yalihusisha wanafunzi askari 140, kati yao wanaume wako 104 na wanawake 36. Afande mgeni rasmi, pamoja na hali bora ya utulivu wakati wa mafunzo, Suala la nidhamu kwa wanafunzi wote ilipewa kipaumbele kwa kuzingatia kwamba wanafunzi hawa waliandaliwa kuwa walinzi wa kampuni.
Nao baadhi ya washiriki wa mafunzo hayo wamesema watahakikisha wanayatumia mafunzo hayo kwa kuhakikisha wanaimarisha ulinzi na usalama kwa weledi na uadilifu ili kufikia malengo waliokusudiwa.
Shima Guard tumejipatia uweredi mkubwa, tumejifunza ukakamavu, tumejijenga kimwili, kiakili na utimamu kiujumla. Pia tunatoa fursa hata kwa vijana wenzetu wengine ambao wapo mtaani waweze kujiunga na kikundi hiki cha Shima Guard, kwa sababu inawatoa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Alafu pia inatupunguzia idadi ya vijana ambao wanaozunguka huko mtaani.
Kwa hiyo tunashukuru sana kwa ushirikiano kutoka kwa maafande wetu waliotufundisha, na pia tumeweza kuipokea vizuri na kwa kulizia, na ndio maana katika siku ya mwisho leo tumeweza kujituma na kufanya vizuri kama maagizo waliokuwa wametupatia au maelekezo waliokuwa wametupatia.
Nikiripoti kutoka Dar es Salaam ni Marieta Msembele wa Channel 10.
Taarifa hiyo mtazamaji inakamilisha upande wa habari za kitaifa. Tuangazie sasa upande wa habari za kimataifa. Shirika la kimataifa la utetezi wa haki za binadamu Amnesty International limeikosoa vikali sheria ya usalama ya Hong Kong ikiwa ni mwaka mmoja baada ya kuanza kutumika kwake. Ripoti ya shirika hilo inatuhumu mamlaka kwa uwekaji wa watu kiholela vizuizini, unyanyasaji, vitendo vingine vya udhibiti wa uhuru. Kwa mujibu wa ripoti hiyo iliyotolewa leo, haki za msingi zinadhibitiwa kimfumo, huku wakosoaji, wanaharakati wa haki za binadamu wakinyimwa uhuru wa kujieleza. Sheria ya usalama wa taifa iliidhinishwa na bunge la China Juni 30 mwaka uliopita na kuanza kutumika mara moja siku iliyofuata. Sheria hiyo ilitungwa kwa lengo la kukabiliana na maandamano ya umma ya Hong Kong ambayo yamekuwa ya muda mrefu hivi sasa. Na sasa ni habari za michezo na burudani. Tuangazie kwenye tennis ambako mamilioni ya wanamichezo na mashabiki wa mchezo kote duniani wameendelea kumtumia jumbe za faraja mwanadada nguli kwenye mchezo wa tennis Serena Williams kutoka Marekani, ambaye jana amelazimika kujiondoa kwenye mashindano makubwa ya Wimbledon yaliyoendelea nchini Uingereza kutokana na majeraha yaliyomwandama. Wengi wa wadau hao kupitia kurasa zao za mitandao ya za internet wamechapisha jumbe za kumpongeza kwa jitihada zake za kupambana na kuandika rekodi kwenye mchezo huo kimataifa licha ya umri wake kufikia miaka 39. Kwenye mchezo wa jana wa raundi ya 5 ya michuano hiyo inayoendelea nchini Paris, Serena alilazimika kukatisha mchezo kutokana na maumivu makali na hivyo kumfanya aendelee kusubiri mashindano mengi ili kujaribu bahati ya kufikia rekodi ya dunia ya kushinda mataji 24 ya mashindano makubwa ya tennis yaliyowekwa mwaka 1975 na Margaret Court wa Australia. Na sasa kwenye NBA, timu ya Milwaukee Bucks inayoshiriki ligi ya kikapu nchini Marekani jana imepata pigo kubwa ambalo linaweza kuathiri mwenendo wake kwenye mechi za fainali ya msimu huu ngazi ya kanda ya mashariki, ambako mchezaji namba 1 wa timu hiyo Giannis Antetokounmpo ameumia kwenye mechi ambayo iliishia kwa timu hiyo kufungwa kwa vikapu 110-88 ilipocheza na Atlanta Hawks. Ushindi huo sasa unafanya matokeo ya jumla kuwa 2-2 kulingana na mechi 4 zilizopigwa kati ya timu mbili hizo, ambapo zitawaniwa ubingwa ngazi ya kanda. Mchezaji huyo tegemeo hakufanikiwa kurejea uwanjani na timu inasubiri taarifa ya madaktari kuhusu maendeleo yake na uwezekano wa kurejea kushiriki mechi 3 zilizosalia ili kuamua bingwa ambaye pia atashiriki mechi ya fainali kuu ya NBA itakayopigwa katika bingwa wa kanda ya magharibi na bingwa wa kanda ya mashariki. Taarifa hiyo inakamilisha habari kwa ufupi kutoka Channel 10. Mimi ni Nelson Munema, endelea kutazama Channel 10.